Ninaitwa Kuhani Nabii na Mwalimu Amos Paulson Tenga. Leo nimekuja kuambia ndugu zangu wa Tanzania swala ambalo limekuwa linazunguka sana, linaleta taharuki sana, watu wanashindwa kuelewa. Mungu amenitokea kama nabii wake, ameniambia hivi: waambie hawa wana wa Tanzania, waambie hawa binti wa Kitanzania, waambie hawa vijana wa Kitanzania, waambie watu hawa, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wanaume, kwa wazee, ya kwamba kutokana na watu hao kuwa na shingo ngumu, nimeamua kujifunua kwa sasa kupitia nabii wangu. Ninaitwa Kuhani Nabii na Mwalimu Amos Paulson Tenga. Leo nimekuja kuambia ndugu zangu wa Tanzania swala ambalo limekuwa linazunguka sana, linaleta taharuki sana, watu wanashindwa kuelewa. Mungu amenitokea kama nabii wake, ameniambia hivi: waambie hawa wana wa Tanzania, waambie hawa binti wa Kitanzania, waambie hawa vijana wa Kitanzania, waambie watu hawa, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wanaume, kwa wazee, ya kwamba kutokana na watu hao kuwa na shingo ngumu, nimeamua kujifunua kwa sasa kupitia nabii wangu, kuhani nabii ambaye ndio mimi ninayeongea. Amejifunua Mungu kwa sababu Watanzania wana shingo ngumu, wamemwasi Bwana, wamemwasi Bwana na hawataki kutubu, hawataki kumwelekea Bwana, hawataki kumrudia Bwana, wamekuwa ni watoto waasi. Mungu amekasirika mpaka ameamua kujifunua kwangu. Na niwaambie ukweli, Mungu akiniambia jambo huwa hapingi, huwa linaenda vile vile alivyoniambia, na mimi natoa vile vile alivyoniambia, wala sipepesi macho, wala siwezi kuongeza wala kupunguza kwa kile alichoniambia. Amesema hivi: waambie watu hao ya kwamba mimi ndiye niliyemweka Samia Suluhu Hassan pale madarakani. Nilimuondoa Magufuli kwa makusudi, kwa sababu Magufuli ali